Very strong people who have taken charge of your party. There is Leting there. There is Anyona. There is, who is that again? Tanui. And we have, I don't know whether General Cheruiyot had made it, but one of the persons who has stood with us in believing in the cause of the people of Rift Valley. And we are many. And you cannot threaten us that hutachaguliwa. Unachagua, kina Cherargei walichaguliwa, si wanaongea tu mambo ya mtu mmoja. Wanafanya kazi gani? Hawa akina Kogo, hao wote akina Sudi hapa wanafanya kazi gani? Si ni kuongea tangu Januari juu ya mtu mmoja mpaka Disemba. Wanaongea, ukimuuliza mbona uongee juu ya wakulima, anasema mimi najua tu deal, sijui mambo ya ukulima. Sasa why do you have to be elected in such a party? Koti watamwambia. So asanteni sana and may God bless you. Asante sana. Thank you.
Thank you very much. Asante sana. Asante sana, Ambassador. Thank you very much. Aya, asante sana. Baada ya kumaliza picha. So, kabla sijasonga to hand over the program this side. Kabla sija hand over program, nataka nikusie memorandum ambayo tulikuwa tumetengeneza ya wakulima. Unajua kwa sababu ya kilimo, kwa sababu mambo ya kilimo ndio tunapewa kipaumbele, tuko na memorandum hapa ambaye siwezi soma kwa sababu ni kirefu, lakini nita highlight tu the areas ambayo imekuwa captured, ndio baadaye tutapea the former prime minister, atapeleka huko wakutane na handshake partner, Mheshimiwa Rais waone. Asante sana. So ya kwanza tumekuwa na AFC. Pesa ya AFC imekuwa pesa kidogo na inatakiwa at least 10 billion ndio wakulima wakiomba loan ile ya 10% wanapata kwa urahisi. So hiyo moja mara mingi wamepea kidogo ambayo haitosheleshi wakulima. So tungeomba waongeze ndio wengi wapate hiyo pesa ambayo inatakiwa. AFC, I mean ADC ambayo mwenzangu hapa William Kirwa alikuwa anaongoza, wamepeana mashamba zingine kwa watu ambao wanafanya biashara tofauti na mambo ya kilimo. Tunangependa hizo mashamba zote irudi fanya kazi ya kilimo, ndio kuwezesha wakulima wapate mbegu ya mahindi, mbegu ya ng'ombe, ile na nyasi, ile vile ilikuwa inafanya mbeleni. Sasa pesa iwekwe na ile mambo ya public private partnership walipea wengine, ndio unasikia mashamba mengine yametumiwa na watu wengine, irudishwe kwa wakulima, na hiyo itafanya kazi ya kilimo vile ilikuwa inaendelea hapo mbeleni. Ya tatu, tuko na KALRO, that is Kenya Agricultural Livestock Research Organization. Hiyo organization ndio inafanya utafiti ambaye inatakiwa. Kama kweli wanasema mpanda avocado, wacha watu wa KALRO waongoze ndio wajue ni kani naweza mea sehemu yako. Si uambie upande chochote na unajua area ambayo unatoka labda hizo hata mimea haiwezi fanya vizuri. So tunataka KALRO ambayo kazi yao ni kusaidia wakulima wafanye kazi yao, si ifanywe kisiasa, kwa sababu kisiasa imeleta hasara mingi. Watu wanafanya vitu ambayo mwishowe hawana faida. Na mahindi unajua bado ni kila mtu anataka fertilization bwana, wanataka kuvutul. Kuvutul ugali, lazima ugali iendelee. Namba 4, tumekusia mambo ya cotton and pyrethrum. Cotton kwa vale, hiyo ndio ikipandwa vizuri kwa upande wa Mheshimiwa Tolgos, hiyo ikipandwa inamea vizuri, walete hiyo ndio wafanye kazi ya Rivatex. Saa hii cotton ile inatumiwa Rivatex inatoka Tanzania, inatoka Uganda. Na hapa kwetu sasa unataka sema inyeshi cotton mpaka imee jameni, hata kama ni kusema uongo. So irudi wapande vizuri huko Kerio Valley ndio fanye kazi vizuri vile ilikuwa inatakiwa. Namba 5 iko mambo ya milk sector, that is the dairy industry. KCC wakati wa Kibaki alitoa kuturudishia, lakini mpaka wa leo haijarudi. So tungependa kwa sababu imesimama vizuri, waone njia ambayo inarudisha kwa wakulima vile iliahidiwa kwa NAC government, kwa sababu hiyo kitu, hiyo company mzima ilikuwa ya wakulima, so irudishwe vile ilikuwa. Namba 6, wheat production in this country ni 20%. Ile inatoka kwa mashamba zetu ni 20%. Ile 80% inatoka nje. Lakini hii ya 20% wanasumbulia sumbulia saa yote kwa bei. So we need some conducive environment, wapate soko yao ndio wafanye nini? Wauze kwa ile njia ambayo wanapata faida. Si ya ku all the time Saa ile wanataka uza, unasikia meli imeleta ingine, hii ya nyumbani itachukuliwa kwa bei ya hasara. Hiyo haifai. So that is very important. Namba 7 ni mambo yetu ya mahindi. Mahindi iko na challenges mingi ambayo watu wamesema na sitaki niseme, but what we would like to see ni serikali kuhakikisha ile mambo ya subsidy waweke pesa ambayo inatosha, ndio hiyo subsidy isaidiwe kwa mambo ya mbegu iteremushwe, na fertilizer ambaye saa hii tukiongea imekuwa 4,000 ikuje chini kiwango ambaye wakulima wanaweza nunua. Otherwise ikiendelea vile iko, mimi sioni kama wengi watarudi kwa mashamba. 4,000 shillings per bag surely is not possible. Na hiyo ni pahali iko sahi na haijanyesha, na ikiwa wakati wa upanzi itakuwa shilingi ngapi? Hiyo ni kitu ambaye ni ya muhimu iangaliwe. Then namba 8, mambo ya no, capture hiyo mambo ya fertilizer. Kenya Farmers Association kazi, lakini iko wengine wanajaribu kuzuia isifanye hiyo kazi isifanyike. Sasa ukiwa hapo na mimi najua ikiwa hapo unaweza sukuma tuhakikishe imefanya kazi vile iko. Na kitu moja ambaye ningependa niambie ninyi, Mheshimiwa Raila Odinga Okinga alisukuma wale walikuwa wanataka kununua hizo mastores, aliandika barua yeye mwenyewe ambayo tulipelekea banks na ikasimamisha uuzaji wa hiyo kampuni. So mimi nataka mjue tukiongea, ya amesaidia kwa njia kubwa sana. Otherwise hii hatungekuwa tumeongea juu ya hizo mastores, ingekuwa imeisha. Lakini yeye aliandika barua na hiyo barua ilisimamisha ile ukora ilikuwa inaendelea. Sasa hiyo mimi napea kwanza shukrani kwa hiyo, na mimi najua hiyo itatusaidia. So nikimaliza, ambaye kitu ni ya muhimu kwa parliament, Kenya walisaini na protocol na ile Maputo protocol ya 2003. Walisema kwa kilimo inatakiwa ipewe 10%. Lakini tukiongea hakuna wakati imepita 3%, wakati wa Kibaki ilikuwa 4% na ikarudishwa sasa ni 2.9% wakati huu. Sasa walipitisha hiyo azimio wakasema ni 10% ya kilimo from national government iende kwa agriculture. Mpaka wa leo haijawezekana. 2014 walikutana Malabo in Equatorial Guinea. Wakaongea juu ya hiyo agriculture vile imeenda after 10 years. Wakasema for sustainable development goals to be achieved in this country or Africa, lazima bado hilo 10% iwekwe kwa kilimo. Na sasa hiyo ikifuatwa namna hiyo, jameni, si mambo ya agriculture inawiri vile ilikuwa. So kwa haya machache, kwa sababu sikutaka nisome zote, hii ni memorandum ambayo tumesign na tutapea minister kwa niaba ya wakulima wa North Rift, na akienda kufuatilia item by item, mambo yetu itakuwa imetatuliwa. Asante sana, wache nipeane, alafu nikuje program ya mwisho kabla sija hand over. Thank you very much. Aya, asante sana. Sasa kabla sijapeana program iende huko mbele, I'm requesting the wapi wale lady kwa hiyo sauti ya baba. Wako tayari? Bas, kujeni hapa mimi.